أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تسمى آمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وحول الشهوات إلى جنات القربات. أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين التائبين المستمعين حق الاستماع. اللهم آمين. وإني لو حييكم بتحية الإسلام الخالدة، na kuamkieni kwa maamkizi ya Uislamu, maamkizi yenye kudumu, maamkizi ya amani, maamkizi ya watu wa peponi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amani za Mola na rahma zake na baraka zake ziwe juu yenu. Kwa hakika nabadilisha shukurani kwa shukurani zilizokuwa kubwa zaidi. Kwanza kabisa kwa upendo mliotuonesha watu wa Slough. Mwenyezi Mungu atakupendeni kama mnavyotupenda. Na ukishaingizwa katika mapenzi ya Allah, fala khawfun alayka wala anta min almahzunin, utakuwa sio mwenye kuhofu wala mwenye kuhuzunika. Lakini pia Mwenyezi Mungu akukirimuni kama mlivyotukirimu. Na natoa shukurani zangu za dhati kwa karama ambayo tumeipata kabla ya kidogo, ilikuwa ni tamu sana. Vyakula vimepikwa kutoka moyoni, sio mkononi. Kwanza moyo umefanya kazi. Namshukuru kwa shukrani za dhati kila aliyenunua, aliyekoroga, aliyepakua, aliyeleta sahani, yule ambaye hakushiriki kabisa namshukuru, na alikuwa na nia ya kushiriki. Allah atakulisheni vya peponi vitamu kama mlivyotulisha hivi vya duniani. Jazakumullahu anna wa anil islami khaira. Amma baad, kwa hakika mada ambayo nimedhamiria kuiwasilisha kwenu katika jioni hii iliyobarikiwa na Mwenyezi Mungu, tuizungumze kidogo Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ndiyo cheti cha dawa cha matatizo yetu yote, prescription ya matatizo yetu yote ambayo tunayopitia na changamoto mbalimbali ambazo tunazopitia katika maisha yetu sisi na jamii zetu, society zetu, wanetu na kila lile ambalo linaitwa tatizo. Tukiangalia kitabu chenyewe kwanza cha Qur'ani, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, kilichoacha wao washinde ni kwamba walipokea Qur'ani kwa dhati, walipokea wakiwa wanayamini bila kuwa na shaka na herufi moja ndani yake. Ndio maana tukikiona kitabu chenyewe utakikuta kwamba kinaanza na ukurasa wa mwanzo kwa Surat al-Fatiha, sura ya ufunguzi, Fatihatul Kitab, ni kama password ya kuingia katika kitabu chenyewe, ndiyo sio? Inaitwa Fatihatul Kitab, ufunguzi wa kitabu, mlango wa kuingia katika Qur'ani. Na kila mmoja, hata mtoto wa miaka miwili amehifadhi sura hii, sura adhim. Lakini ukigeuza macho yako mara tu katika ukurasa wake wa pili moja kwa moja utakuta Allah jalla jalaluhu anakwambia Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi. Hichi ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake. Ujumbe wa mwanzo ambao nataka ufahamu ewe Muislamu, kwamba umefungua kitabu ambacho hakina shaka ndani yake. Lakini nani anayesema haya? Ni yule ambaye aliyekuumba na akakuteremshia mwongozo ambao ni Qur'ani usiokuwa na shaka ndani yake.
Kwa hivyo wewe ishi na kila aya katika kitabu hichi kupitia msingi wa nini? La raiba fihi. Na amiliana na kitabu ambacho hakina shaka ndani yake. Kwa nini tunaamiliana kitabu ambacho hakina shaka ndani yake alafu tuna matatizo? Kitabu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya kitabu hicho hicho, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, hakika Qur'ani hii inaongoza katika yaliyokuwa ya sawa kabisa, yaliyokuwa yamenyooka, yasiyokuwa yenye kuyumbayumba. Sallu ala Muhammad. Wayubashiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira, na inawabashiria waumini ambao wanatenda mema kwamba watapata ujira uliokuwa mkubwa. Kwa hiyo ni Qur'ani ambayo inaongoza katika yaliyokuwa ya sawa. Haikusema itakuongoza wapi, itaongoza kila kitu chako. Haikusema kuna kitu fulani utaongoka huko huku, hapana. Ni kitabu ambacho kitakuongoza tu katika kila wanja kati ya nyanja za maisha yako. Na akasema au kinatuambia kitabu hicho hicho, Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, ewe Taha, hatukuteremshia Qur'ani au Qur'ani haikuteremshwa ili usumbuke, ili upate tabu, ewe Taha. Na maana ewe Muislam, hujakuwa na kitabu ya imma kifuani au akilini au ndani ya nyumba yako ili upate tabu. Kitabu cha saada ni kitabu cha kuletea furaha. Sasa kwa nini unasoma Qur'ani ambayo la raiba fihi, Qur'ani ya furaha, furaha ambayo umeambiwa ma anzalna alayka alqur'ana litashqa wa anta fi shaqa, na unaishi katika shaqa, katika tabu. Kwa nini? Lazima ujiulize swali. Mimi nasoma kitabu ambacho kinaambia ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, limadha ana shaqi? Tatizo lipo katika Qur'ani au kwangu mimi? Tatizo lipo katika Qur'ani au kwangu mimi?
Kwangu mimi.
Kwangu mimi, kwa sababu sijaamiliana, sijazingatia kwamba nasoma kitabu ambacho la raiba fihi, kitabu ambacho hakina shaka ndani yake. Pahala pake umekifanya kina raiba fihi, kina nini? Kina shaka ndani yake. Ndio maana unapitia baadhi ya aya ambazo zinakulenga, zinakuhusu moja kwa moja, na hizo aya huenda zikatatua matatizo ambayo yanakuhusu wewe, lakini unazivuka au unaona unafanya kama vile haujazisoma na matatizo yako yanaendelea pale pale, kwa sababu unaona kwamba Qur'ani mpaka initatulie matatizo yangu inachukua muda mrefu. Mimi ninayo mashortcut yangu mwenyewe, nayo mashortcut yangu ya pap pap, nimehonga mambo yamekuwa vizuri, si ndio? Qur'ani, ndugu zangu Waislamu, ni kitabu ambacho kama laiti sisi Waislamu tutakirudia marudio ya haki, wallahi maisha yetu haya yatakuwa bardan wa salama, bardan wa salama. Masahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam taamalu maa la raiba fihi. Hivi tunajua kwamba hii la raiba fihi imeshawahi kusilimisha watu wengi tu katika nchi hizi za Ulaya. Wanaposoma Qur'ani wakakuta kuna kitabu kinajiamini namna hii, mbona kitabu hichi kinasema la raiba fihi? Kwa nini hichi kitabu hichi? Wakasema tusome, tutafute kasoro, tutafute mapungufu, tutafute makosa ndani yake. Wakafika katikati wakasema ashhadu an la ilaha illa Allah, wakakuta kweli la raiba fihi, hakina shaka, kwa sababu wamekisoma kwa kuzingatia, wanatafuta kosa kikawasilimisha. Sasa kwa nini sisi Waislamu ambao tunacho mikononi hatupati athari ambazo wanazipata watu kama hawa ambao wao ni sio Waislamu, wameifungua Qur'ani kwa lengo la kuikosoa, ya kuibomoa kama wataweza.
ili wathibitishe kwamba Uislamu sio dini ya haki, lakini inawapelekea wao la raiba fihi peke yake kuwasilimisha, na wanakuja kuwa Waislamu bora kuliko baadhi ya Waislamu waliozaliwa katika Uislamu. Inna lillahi, wanakuja kuwa Waislamu bora kuliko Waislamu wengi sana ambao waliosilimu au wamezaliwa wakiwa ni Waislamu. Na hili ni tatizo kubwa, tatizo kubwa sana. Wewe unapitia baadhi ya aya katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukupeni mfano tu. Kwa mfano, unakula riba au unalisha riba. Unasema Ramadhani hii nitahitimu mara mbili mara tatu. Unakwenda bismillah, unapita, ukifika pale aya ambazo zinakuhusu wewe, fadhanu biharbi, unafanya kama vile unairuka ile aya, unaibypass. Unajua kubypass?
Allah.
Yani aya unatoka huko kuanzia Al-Fatiha Al-Baqara, ukifika Al-Baqara katikati pale ayat riba, hii inamhusu mwingine, sio mimi. Hii riba ninayokula mimi sio riba, ni riba ni ya wale, sio mnafahamu? Hii riba hii sio ile ninayokula mimi, na ni riba. Anazini, anakhuni, anapitia aya ambazo zinahusu dhambi husika. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Wala msikurubie sababu za zina, msikurubie uzinzi. Yanaona aya hii bana, mimi sio yule anayesemwa hapa, naye anazini, hajaacha vikosovo kosovo wala vizunguzungu. Si mnafahamu habari hizi? Sasa tatizo lipo katika wewe, unajua Qur'ani ina mambo mawili, if'al au la taf'al. Ya ima nakwambia fanya au usifanye. Katika fanya unaambia fanya. Takupeni mfano Surat al-Asr, sura ndogo kabisa. Masahaba vipi waliamiliana na sura fupi kama hii, wal asri? Wal asri innal insana lafi khusri, hakika mwanadamu yuko katika nini? Katika hasara, si ndio? Masahaba wakawa na yaqini kama bila shaka mwanadamu atakuwa ana hasara. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanaamiliana na kitabu ambacho la raiba, na kitabu hicho ambacho hakina shaka kisema innal insana, hakika mwanadamu, hakika mwanadamu yupo katika hasara. Atakuwa na hasara au sio hasara? Sasa aliyoyanena haya maneno ni nani?
Allah jalla jalaluhu.
Kwa ulimi wa nani? As-sadiqul masduq, as-sadiqul amin. Ukweli, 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 ukweli. Mtume sallallahu alayhi wasallama anakwenda katika hadithi al-Isra wal Mi'raj. Sawa? Sintohadithia kuhusu kisa cha al-Isra wal Mi'raj. Leo tupo katika Qur'an. Hapo ana rafiki yake ambaye anaitwa Aba Bakri. Makafiri wa Quraysh wamemjaribu sana kumchochea Aba Bakri ili amkatae nani? Muhammad. Wakamwita mwenda wazimu, wakamwita mchawi, kuhani na yale matuhuma ambayo hayamhusu kabisa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume ameenda fi samawati al-ula, kafika al-Aqsa, kawasalisha mitume na ile kisa. Siku ya pili sasa amerudi Mtume sallallahu alaihi wasallam min hadithati al-Isra wal Mi'raj. Sawa? Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia watu wa Maka kina Aba Lahabi, Aba Jahl na wengineo kwamba jana nilikuwa al-Aqsa. Akasema sasa amezidi huyu. Anaambia katika usiku wa jana nimeenda al-Aqsa nikarudi. Hapa sasa tumeshamkamatia hapa. Hapa sasa hata tukimwambia Aba Bakri atasema leo kafartu bi Muhammad. Nikimhadithia hili Aba Bakri leo Aba Bakri atamkufuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akajichukua hawa mguu mosi mguu pili mpaka kwa nani? Wakiwa wana tayari wameshapata lile ambalo wanaona wao kama nini? Hili litabomoa Uislamu leo. Hili Al-Aqsa kote kule. Sisi tunakwenda mwezi mzima na wanyama, anasema kwenda katika kipande cha usiku. Akamwendea huyo Abu Bakr Siddiq. Akamwambia isma, Ila sahibik, msikilize huyo sahibu wako, rafiki yako. Yazumu, eti anadai, au hawakusema yakulu, yazumu, anadai ya kwamba eti amekwenda katika kipande cha usiku jana mpaka Falastini akarudi, Al-Aqsa mpaka karudi. Sikilizeni jibu la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Jibu la Abu Bakar.
Jibu la Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, akasema in kana qad qala, ikiwa kweli amesema hayo mliyoyasema nyie. Kwanza nyinyi mwe wa kweli, eh? Kwanza nyinyi mlioleta habari hii, habari hizi mlizozileta ziwe za kweli, lakini in kana Muhammad huwa man qala faqad sadaqa, ikiwa kweli ni Muhammad ndio aliyesema, basi kwangu ni mkweli, ameenda na amerudi. Akili za kawaida za binadamu hazikubali atoke Maka mpaka Al-Aqsa katika kipande cha usiku, ndio sio? Haikubali. Upande rocket, upande sijui kichombo gani ili ufike, ndio uende na urudi. Ya ameenda na amerudi, sio ameenda tu. Ingelikuwa kaenda tu, hiyo ni muujiza. Sasa kaenda na karudi. Lakini Abubakar anataka kutuambia aliyosema ni nani? Nyie wenyewe katika ujahilia mlikuwa mnamwita huyu as-sadiqul amin, mlikataa hiyo sifa baada ya kuwa mtume, mkamuita muongo. Lakini jina lake la uhalisia ambalo mlikuwa mnamuita nyie ni nani? Mkweli mwaminifu. Sasa ikiwa Muhammad sallallahu alayhi wasallama ndiyo aliyesema, faqad sadaq, basi huyo kwangu ni mkweli, kaenda na karudi, sina shaka. Anasema namwamini kwa habari za mbinguni ambako ni mbali zaidi, nimkadhibishe hapa na hapa. Anatuletea habari kutoka mbinguni na muamini, mtaka nimkadhibishe habari ya Falastini hapa hapa. Hivi ndivyo walivyokuwa wakimwamini Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kupitia Qur'ani ambayo aliyoleta kutoka Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Sisi je, tunaishi na Qur'ani namna hii? Innal insana lafi khusri. Masahaba wasema bila shaka hapa kuna hasara, kwa sababu aliyesema ni Mwenyezi Mungu kupitia kinywa cha Sadiq al-Masduq sallallahu alaihi wasallam. Hapa hasara ipo tu, kwa sababu la raiba fi hadha alkitab, kina shaka hapa hasara ipo tu. Innal insana lafi khusri illa alladhina amanu fa amana as-sahaba. Walipoona kwamba tuepukana na hasara, wafanye nini? Illa alladhina amanu, isipokuwa wale walioamini. Masahaba wakaanza kuisoma imani maana yake nini, ili wasiingie katika hasara. Wakajua kiundani kabisa al-imanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhiri khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala, au bil qadri khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala. Wakasoma vizuri, wakaijua kiundani kiundani, vipi tumwamini Mwenyezi Mungu, vipi tuamini manabii wake, vipi tuamini vitabu vyake, vipi tuamini qadari, vipi tuamini siku ya mwisho kwamba ipo. Fatanafasu ala alilmi, wakawa ni kushindana katika masuala ya kujua kwanza, ili waepukane na hasara. Tumeshaambiwa kwamba kuna hasara hapa, illa alladhina amanu, wakaamini sahaba. Lakini pia hawakuishia hapo, Surat al-Asr inaendelea, illa alladhina amanu wa amilu salihat, wakawa ni wenye kutenda nini? Mema, kwa kuepushana nini? Hasara, kwa kuepukana nini? Na hasara, kwa sababu la raiba fi hunaka khasara. Wa amilu salihat, mpaka inafika Umar ibn al-Khattab anasema baada ya kufariki Aba Bakri, anasema ataabta man khalfaka ya Aba Bakr, umemchosha aliyekuja baada yako, maana yake umefunga milango ya kheri yote umeifanya, si mimi nitafanya nini?
Radhiyallahu
Umenifilisi. Fakanu yastabiquna wasabiqu wasari'u falyatanafasi almutanafisun, wakawa wanashindana katika, hawakuacha mlango wa kheri wowote ule ila walioingia. Ndio maana wanakuja baadhi ya masahaba wanamshtakia Mtume, wanyonge hawa, wasema ya Rasulullah, dhahaba ahli duthur bil ujur, hawa wenye wasaa wenye mali hawa Wameondoka na ujira, wanatoa, si hatuna cha kutoa. Mtume akasema mko wapi nyie na adhkari? Hivi hamjui kama subhanallah ni sadaqa, la ilaha illa Allah sadaqa, wa fi bid'i ahadikum sadaqa. Hata mtu kumwendea mkewe ni sadaqa, ni ujira. Adhkari zote hizo ni sadaqa. Unapokuwa umekosa kabisa kile cha kutoa, basi toa katika umri wako, katika maisha yako, wakati wako, adhkari. Fatanafasa matajiri waliposikia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, habari zimewafikia, ndio sio? Kama Mtume kawanongoneza nani? Mafukara, ili wakaanza wao vile vile kwa kutoa mali na nini na adhkari. Sasa angalia vipi wanashindana. Hawakushindana katika ubakhili, kwa sababu walikuwa hawana shaka ya kwamba kwa kutoa kwetu tunataraji ujira duniani na akhera. Wanataraji ujira wa duniani na wapi? Na kesho akhera. Watawasau bilhaqi. Utakuta masahaba baada ya hapo walikuwa wanaagana, wakikutana wanasomeana hii sura. Wanapokutana hivi, bwana, wal asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasau bilhaqqi watawasau bisabri. Wakawa wananasihiana. Hauwezi kukuta katika mujtamaa ile society, jamii ya masahaba, isipokuwa yule ambaye ananasihi mwenzake. Bal imefika hadi ya kwamba unashindwa kuwakuta watu ambao wanaasi katika jamii ya Madina. Vigumu, kwa sababu kila mmoja ni kioo wa mwenzake, anamsaidia katika ya ima kumuongoza au kumkataza au kumpa muongozo wa jambo ambalo analo, kama ni tatizo, kufiwa, ana madeni, fanya kadha, fanya adhkari kadha, nenda kwa Mtume kachukua fatwa. Wakaishi haya tabiia jiddan. Kitu gani ambacho alikifanya Bilal ibn Rabah al-Habashi? Utashangaa ili ujue vipi Qur'an iliwakolea watu hawa, vipi walikuwa wanajua kwamba la raiba fihi, kitabu hakina shaka na Muhammad ana shaka, na kwamba ipo siku ya Kiyama na ipo adhabu, janna au jahannam. Bilal ibn Rabah al-Habashi anateswa katika siku ambayo ni ya joto kali mno, sawa? Anaadhibiwa katika siku ya joto kali, analazwa katika mchanga au udongo wa moto, alafu naitwa jiwe pata hivi linawekwa katika juu ya kifua chake, kisha linakandamizwa. Anaambiwa muamini Hubal, a'lu Hubal, liamini ile sanamu ambalo linaitwa Hubal. Anasema nini? Ahadun ahad, kama vile anasoma nini? Qul huwallahu ahad. Anafanya tauhid. Muamini Hubal, la ilaha illa Allah, muamini Hubal, ahadun ahad, alfardu samad. Sawa? Wakamuuliza Bilal, ya Bilal, kitu gani ambacho kilicho kufanya ustahamili adhabu kali kama ile? Sisi hatuwezi kustahimili, hatuwezi. Lakini wewe umeweza kustahimili adhabu hiyo ya Bilal. Akasema, yani natoa mfano tu, ni kama chupa hii. Akasema Bilal, mazajtu halawata al-imani ma'a mararati al-alam, nilichanganya utamu wa imani. Utamu wa imani kautoa wapi? Katika la raiba, haina shaka ndani yake. Nimechanganya utamu wa imani na uchungu wa maumivu, kama koktele. Nimechanganya utamu wa imani na nini? Na uchungu wa maumivu. Anasema basi utamu wa imani ukashinda uchungu wa maumivu siku hizi. Lakini vipi wanaishi? Ndio maana sisi tuna haja kubwa, ndugu zangu Waislamu. Sisi kwa maana nyingine kana kwamba tumehasimiana na baadhi ya aya, na tukizipitia kwa sababu zinatulenga tunazikwepa, kama nilivyosema mwanzo. Na nitatoa baadhi ya aya na hadithi moja. Aya ya kwanza ambayo sisi Waislamu wa leo tuna haja kubwa ya kupatana nayo, Aya hiyo tuna haja kubwa kama jamii za Kiislamu zote ulimwenguni, tuna haja ya kupatana nayo. Ni aya inayosema hivi: wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, na shikamaneni nyote kwa dini ya Mwenyezi Mungu wala msifarikiane. Ndio sio? Hivi hamuoni kwamba katika jamii za Kiislamu nyingi aya hii kama wanaikataa kataa kwa namna fulani au nyingine? Tuseme sisi Waislamu wale wote tumeamua kupatana na nini? Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Si italeta kheri? Nauliza swali Waislamu, leo tuamue sisi Waislamu wote an na'tasima bihablillahi jami'an wala natafarraq, tuwe wote mkono mmoja, tuwe wote wamoja. Hivi maadui watatuweza? Kwa nini wametuweza? Kwa sababu tumehasimiana na aya hii. Ndio maana tulipohasimiana na aya hii ikawa haipo katika maisha yetu. Leo tunaonja aya ya baada ya hii. Kuna aya katikati yao, afu kuna aya inakuja kama ya tatu baada aya hii, alafu ya baada yake. Allah tuambia kwanza katika aya hiyo, wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa, mlikuwa maadui, fa'alafa baina qulubikum, akaziunganisha nyoyo zenu, fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Leo ikhwana ipo, tumehasimiana na hii aya, tunabaguana sisi kwa sisi, tunabaguana sisi kwa sisi, huyu kadha yule kadha, tunapeana majina ma anzala Allahu ta'ala biha min sultan. Ndio maana leo kwa sababu tumehasimiana aya hii, tunaonja aya ya baada ya hii pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wala takunu kalladhina ikhtalafu wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'ahum bayinat wa ulaika lahum adhabun adhim. Wala msiwe kama wale ambao waliohtalifiana na wakafarikiana au wakafarakana, hawa watapata adhabu adhim, adhabu kali. Hii mifarakano ambayo tunaiona leo katika umma sio adhabu, ndugu zangu Waislamu, sio adhabu. Nauliza swali Waislamu wenzangu, sio adhabu hii? Mifarakano ya Waislamu leo sio adhabu? Tukikuwa moja, je, mutahabina mutawadina, tungeta kheri sio kheri? Bila kupiana majina fulani, hawa kadha wale kadha, tungeta kheri au sio kheri? Leo wasio kwa sisi ambao ni makafiri, je, wanatuona sisi kama ni Waislamu au makundi? Wanaua nani? Wanaua Muislamu, wanaua wewe, wao wanaona ni Muislamu tu. Muislamu piga, Muislamu ua. Sisi ndani kwa ndani. Na hii aya hivi hatuogopi kwamba inaweza kuwa ni hujjatun alaina yawm alqiyama tukhasimuna amama Allah subhanahu wa ta'ala? Hii aya ije siku ya kiyama ilikuwa mbele yetu, tunaisoma tunaipitia, lakini ile naipita. Kweli sio kweli? Nasema ndugu zangu Waislamu. Sasa tunaonja, ndio maana hata aya iliyosema mwanzoni, Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, tusipoikubali hii tunaonja nini? Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, utapata maisha ya dhiki. Ukikataa hii unaonja hii, kwa sababu Qur'ani imekuja na ipigia mfano kama traffic light. Traffic light, unapokwenda wewe katika safari zako ukuta taa nyekundu, unafanya nini? Ukiendelea safari yako na taa nyekundu,
Utagongwa.
Utagongwa, utakufa, si ndio? Taa nyekundu, sema bwana ya sio mimi nitakayekufa hapa, wanakufa wajinga si ndio? Wanakufa wajinga. Ukivuka utapata nini? Unakufa, ndio sio? Utakuta gari huko labda ni treni, ikakuzoa zoa. Na Qur'ani inafanya kazi hiyo hiyo unapokuwa nini? Unakatazwa ili usiende kuangamia. Inakwambia wala taqrabu zina fa'adhanu biharbi min Allah. Ina maana stop, simama, usiendelee kwa maslahi yako. Huyu mtu ambaye atasimama katika taa nyekundu akasimama, anayeokoa nafsi yake au anaiangamiza? Anayeokoa. Na wewe vile vile katika mipaka ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka, ukasimama na haukuvuka mpaka leo kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, utaokoka au hauokoki? Bila shaka utaokoka. Na ndio maana tuna haja kubwa sisi Waislamu wa leo tupatane na aya na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii imerejea na Sallu ala Muhammad. Hili linahusu umma kama umma. Taendea katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi muhimu sana hii. Kwanza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja anahusia Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, anasema ya bunay inni uallimuka kalimat.
10 stop wapate kusali, ushachukua nusu saa na kitu,
Baada dakika 10. Baada dakika 10.
nusu saa.
Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma anapewa usia na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema ya bunay ya ghulam inni uallimuka kalimat, ewe mvulana, mimi nakufundisha maneno. Kwanza tumuone mwalimu. Mwalimu ni nani? Nani mwalimu? Muhammad alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul. Sasa huyu ndio mwalimu na mwanafunzi ni nani? Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma. Inni uallimuka kalimat, na kufundisha maneno. Hayo maneno ni yapi ya Rasulullah? Ihfadhillaha yahfadhka, muhifadhi Mwenyezi Mungu naye atakuhifadhi. Hivi kuna mtu ambaye anaweza kumhifadhi Mwenyezi Mungu? Je, Mwenyezi Mungu anahitaji hifadhi yetu au sisi ndio tunakuhitaji hifadhi yake? Sasa nakwambia muhifadhi Mwenyezi Mungu naye atakuhifadhi. Ina maana gani? Hifadhi mipaka aliyokuweka usiivuke. Hifadhi mipaka aliyokuwekea, ile taa nyekundu usiivuke, utaangamia, naye atakuhifadhi. Takupeni mfano. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema man salla al-fajra fi jamaa fahuwa fi dhimmatillah, atakayesali alfajiri jamaa basi yupo katika ulinzi, himaya, hifadhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nani anayemhifadhi? Atakayesali jamaa msikitini, nani anayemhifadhi?
Allah subhanahu wa
Allah mwenyewe ndio anasema fi dhimmatillah, yupo katika ulinzi na dhima ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ina maana al-hafidh huwa al-hafidh jalla jalaluhu. Sasa mtu amekwenda kusali alfajiri fi jamaa, akatoka huyo na gari yake, ametoka Slough anaenda Coventry, huyo kafika barabarani karibu na taa nyekundu, kagongwa pa kagongwa karibu taa nyekundu ile pale, au ndo anafika taa nyekundu akagongwa nyuma, akasema ala, mbona mimi nimesali alfajiri, hifadhi iko wapi? Mbona nimegongwa mimi leo? Jamaa nimesali, Mtume amesema kuna hifadhi ya Allah, si ndio? Mbona nimegongwa leo? Au ile sala iko aje ile sala vizuri ile? Au umeisali sawa tu. Tatizo liko wapi? Ni kwamba wewe unataka hifadhi ije kama unavyotaka wewe. Sasa umegongwa nyuma eh? Nifahamuni eh? Umegongwa nyuma ukaona ukafyoza. Kuja hivi train ile uliporudisha macho yako mbele hivi, train hiyo ulikuwa uzolewa au usizolewe?
ta'ala.
Eh? Na treni ikikuzoa utakuwaje? Utasambaratika, si ndio? Sasa wewe katika mfumo huu au hili tukio umehifadhiwa au haujahifadhiwa? Na ulikuwa unadhani kwamba na huenda labda ukawa umefyonza, imekuwaje hivi na mimi nimesali alfajiri, ndio sio? Sasa hifadhi ya Mwenyezi Mungu, je, wewe ulifunguliwa elimu iliyofichika mpaka ujue hifadhi inakuwa namna gani? Eh? Kumbe unakuja kugundua baadaye kwamba mimi kweli nilihifadhiwa, na laiti kama nisingegongwa ningefanya nini? Labda ufe tu, ingekuwa alhamdulillah. Aya ICU miezi 6 au miaka 6 umevunjika vunjika na ujafa, si adha hiyo? Kweli sio kweli? Sasa swali, ulihifadhiwa au kuhifadhiwa? Allah anatuambia hivi, wa asa Na hizi ndio aya ambazo nakwambia lazima tupatane nazo. Wa asa an takrahu shay'a wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'a wa huwa sharrun wallahu ya'lamu antum la ta'lamun. Na huenda mkapenda jambo mkachukia jambo, kumbe ni kheri nanyi. Kugongwa ilikuwa kheri sio kheri?
Kheri.
Eh? Yeye alipenda nini? Yeye katika nafsi yake kabla hajagongwa alipenda nini? Aende maisha yake shwari, asiguswe tena nzi, asifokewe tena mke wake, asipigwe na mwiko, aende mambo yake bardan wa salaman mpaka alale. Ndio sio? Kumbe kuna namna fulani za hifadhi ya Allah zinakuja kwa rehema yake, athari zake zinakuwa ndogo kuliko kubwa zaidi. Sawa? Wa asa an tuhibbu shay'a wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum, Mwenyezi Mungu ndo anayejua hifadhi yake inakuja kwa mfumo upi.
Wa antum la ta'lamun.
Aya namalizia. Anasema sallallahu alaihi wasallam akimwambia Ibn Abbas, ihfadhillah tajidhu tujahak, muhifadhi Mwenyezi Mungu utakuwa yupo nao, yupo sambamba nawe katika mambo yako. Na dalili ni kwamba ulipotoka na gari akakuhifadhi. Na huu ndio mfumo ambao Mwenyezi Mungu ataamilia nawe maisha yako yote, kama utahifadhi mipaka yake atakuwa pamoja nawe. Haiwezekani Mtume as-Sadiq al-Masduq akawa kuna shaka katika yale ambayo aliyotuambia. Idha sa'alta fas'alillah, pindi utakapoamua kuomba usitafute fulani au alani, kwanza mkumbuke nani? Alqarib. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni, muombe. Nimetoa mfano sasa hivi mbele ya ndugu zangu pale tulipokuwa tunapata chakula cha mchana, nikamwambia mnakumbuka yule Nigeria yule alikuwa Al-Kaaba al-Musharrafa, anaomba nini? Ya Rabbi fulus fulus, anataka nini? Pesa. Ya Rabbi naomba fulus. Watu wakaanza kumcheka, wewe hapa watu wanakuja kuomba akhira. Akaona kwa jicho la dharau, fulus fulus, ya Rabbi fulus. Mufti Menk baadaye, baada ya muda akaja kwa hadithi sana, jamaa amekuwa tajiri sana yule, amekuwa tajiri. Na nyinyi ombeni fulus shekh, haki tena. Mnamuomba nani? Si mwenye fulus mwenyewe? Nani? Man huwa malik almulk wa malik almuluk wa malik yawm ad-din? Man huwa almu'ti?
Allah.
Man almani'? Man almuhaymin? Man sahib alfulus? Allah. Sasa muombeni yeye. Mbona unamuomba babako una uhakika kwamba atakupa? Unamshakia yule tatizo leo katika la raiba fihi. Wa idha sa'alta fas'alillah wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Na ujue kwa yaqini katika la raiba fihi, haina shaka. Mtume kasema, Mtume ndio kasema, in kana qad qala faqad sadaq, ni mkweli mwaminifu. Anakwambia hivi, ujue ya kwamba uwe na yaqini, usiwe na shaka ya kwamba umma mzima ukikusanyika kwa mikataba wakapatana wakufae kwa chochote kile, hawatokufaa isipokuwa kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amekuandikia kikufae. Haongezeki hata chembe, hata khardali. Aya, tukupeni mfano leo, walau ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf. Na kama watakusanyika hawa hao ili wakudhuru kwa chochote ambacho Mwenyezi Mungu hajaaliki kikudhuru, basi hawatokudhuru isipokuwa kwa kile ambacho Allah mtukufu amekuandikia kikudhuru. Takdiri zishaandikwa na kurasa zimekauka, sawa, kalamu imeshainuliwa na takdiri zote zimeshaandikwa. Haya, sasa wewe unaona kwamba yani maisha hayaendi sawa, na unazo hadithi limenipata hili, sema hivi, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalil mutawakkilun mu'minun.
Mu'minin. Mu'minin.
Na hakuna kitachonipata mimi isipokuwa kile ambacho Mwenyezi Mungu ameniandikia au ametuandikia. Na kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wamtegemee wale ambao ni waumini. Kwa mfumo huu tukaikubali Qur'ani kama ilivyo. Hebu jaribu isome Qur'ani kwa mfumo wala raiba fihi, lakini pia ukapitia Aya ambayo inagusa maasi yako moja kwa moja, hebu simama, ni taa nyekundu hiyo. Wallahi taa nyekundu. Sio kila aya inakuhusu wewe. Unaweza kuwa labda hauna kabisa maasi ya riba, maasi ya utapeli kwa mfano, lakini unapitia baadhi ya aya ambazo ni maasi yako wewe mwenyewe unafanya usiku na mchana. Hapo ni taa nyekundu. Kumbuka ukivuka. Lakini hapa sasa ukivuka kuna moto wa jahannam, sio treni tu. Ndio tatizo. Ukivuka hapa kuna nini? Kuna moto, kwa sababu kabira min al-kabair. Wallahi inakuja aya hii kukulenga wewe moja kwa moja. Basi ujue kwamba wewe ndio mkusudiwa, kwa sababu ukiipuuza kuna hadithi na kugusa. Na namalizia tayari. Kuna hadithi na kugusa katika maswali ambayo atakayoulizwa mtu siku ya Kiyama. Kwanza nauliza, sisi sote tunajua kama riba ni haramu, uzinzi, utapeli, mtafaruku wa Waislamu, si ndio? Tunajua hatujui? Kama tunajua, tuzirudie hizi aya ambazo zinahusu maswala kama haya, tuone vipi tuweze kuzifanya rafiki tena. Si tumehasimiana, tunazivuka, tunaziruka kama zipo, kama vile sasa tuseme tumerudi tena, ewe aya, tunataka kutekeleza amri zako na tuzingatie zionekane katika maisha yetu, ewe aya, ewe wa'tasimu wala taqrabu zina, adhanu biharbi min Allahi wa rasulihi. Ya tumepatana sasa, tunaanza kubadilika, kwa sababu wewe utaulizwa na ilmu uliyoipata siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hautotoka mguu wa mwanadamu katika ardhi ya hesabu siku ya Kiyama hadi aulizwe kuhusu umri wake na ujana wake na mali zake, wa an ilmihi madha amila bih, ndio hilo, na ilmu yake, je, aliitendea haki au hapana? Ili swali mahsusi, ilmu uliyopata, unaulizwa wewe, ulijua kama dhambi fulani haramu? Si alikuwepo maji ya Zamzam, kwani ulikuwa unapiga champagne? Nini inaitwa ile? Wine. Tunazo wine nzuri kule peponi. Ukafanya haraka ma wine haya inakuacha unakojoa katika ukuta. Inakuacha mwite mke wako Saidi. Au unatupwa na rafiki zako pale mlangoni, mama Saidi maskini ndo akuvute vute wewe, akulete ndani. Umetupwa kama mbuzi mlangoni pale. Umetoka baa umelewa ndi. Afu unatupwa mlangoni. Sasa mama fulani ndo na baba lenu limekuja, njoni tulivute tuliingize ndani. Ndio hivyo. Si mnajua kama pombe ni haramu? Na mnajua kuna pombe ya peponi? Umefanya haraka kunywa pombe gani? Umefanya haraka kunywa pombe gani? Ili ukose pombe gani? Ile traffic light umeivuka hujaivuka? Unastahili nini? Ukanywe nini? Eh? Inna shajarata zaqum ta'am al-athim kalmuhli yaghli fi al-butun kaghalyi al-hamim. Umekataa hili basi utaonja motoni. Kwa hivyo nimetaka kusema kama tuna haja kubwa sisi Waislamu leo kupatana na kitabu cha Allah, baada ya kuwa ya imma tumehasimiana nacho au tumehasimiana na baadhi ya aya ambazo zinatuhusu sisi kama ni madhambi ambayo tunayafanya. Tuseme insha Allah. Tuseme insha Allah. Nafikiri zamu ya shekhe wetu.
Bado sala kwanza.
Kwanza tutakwenda kusali. Bado ngapi ya sala?
Ndio sasa hivi ghaitu nasubiri wewe tu.
Tayari? Tayari. Sawa. Basi tutaomba dua katika hili la kuhusiana na haya niliyosema. Kama mtu ataka kufanyiwa labda ufafanuzi baadaye inshallah, sawa? Katika mada hii niliyo isema, sawa? Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim waghfir lana dhunubana fa innaka antal ghafurur halim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma hdina lit-taqwa wa afina fil akhirati wal ula. Allahumma ij'al ijtima'ana hadha ijtima'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan mu'ayyadan ma'suma wa la tad'a fina wa la min bainina shaqiyyan wa la mahruma.
رب ارحم والدينا كما ربونا صغارا. اللهم انصر إخواننا في غزة والسودان. اللهم كما أطعمتنا أطعمهم، وكما سقيتنا اسقهم، وكما داويتنا داوهم، وكما آويتنا آوهم. ردهم إلى ديارهم وبيوتهم سالمين غانمين غير خزايا ولا مفتونين. اللهم ربنا أعز الإسلام في كل مكان، أعز الإسلام والمسلمين، وذل الكفر والكافرين، وقطع اللهم دابر أعداء الحق أعداء دين باقية. رب ارحم والدينا كما ربونا صغارا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إني أستودعك آل سلاو فاحفظهم بحفظك الذي لا يرام، وبعينك التي لا تنام، وبركنك الذي لا يضام، وبقوتك التي لا تغلب، وبعزتك التي لا تقهر. احفظهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ومن فوقهم ومن تحتهم، وأعوذ بعظمتك أن يقتالوا من تحتهم. اللهم احفظ بنات سلاو من التبرج والسفور. اللهم أحبب إلى شباب سلاو الإيمان وزينوا في قلوبهم، وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان، واجعلهم من الراشدين، واجعلهم دائما مع الراشدين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. هذا وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na mtaniwia radhi kama nitakuwa labda nimeteleza pale au pale. Jazakumullahu khair. Mkono kwa mkono.
Sala hapa.